Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na akutendee mambo mazuri mahali popote ulipo. Mimi naitwa Pastor Martin na nimekuja kukuombea sababu ya hitaji ambalo labda uko nalo katika maisha yako. Ninajua ya kwamba kuna kazi unatafuta ama kuna kazi unataka kuweka, lakini kitu yote ikiwekwa katika mikononi mwa Mungu. Maandiko inasema ombeni nanyi mtapewa, na kupitia kitabu cha Hebrews 11 verse number 1 inaongea kuhusu imani, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So tunapoombea kazi siku ya leo, unataka uamini ya kwamba kuna kazi itapatikana kwa niaba yako. Umepitia aibu mingi, but we believe God of miracles, na ni hii ni kupitia kwa imani na itatendeka, na ninaamini kuanzia leo utakuwa na testimony ambayo itafanya maisha yako yabadilike. Kutakuwa na testimony ambayo itafanya maisha yako yaende to the next level. Na kwa hivyo amini Mungu siku ya leo, hiyo kazi itapatikana. Mahali ambapo utapeleka makaratasi sasa, hii mahali ulipo, hii sauti ikiipata, hata shika hiyo makaratasi hapo, yashike. Ninapoomba imani hii iweke hapo, sasa hiyo kazi itapatikana. Wacha tuamini Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru sababu ya kazi ambayo huu mpendwa ametafuta kwa muda mrefu. Nimeomba neema na kibali chako. Wewe ndiye Mungu ambaye hufungua milango, na mlango ambao umefungua hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafunga. Nimeombea hii kazi siku ya leo ikapatikane. Hii kazi ambayo imetafutwa kwa muda mrefu imefanya huu mpendwa akakuwa na hofu, amesuguka kwa makampuni, ameuliza watu individual, amepiga simu hapa na pale, CV zake na makaratasi zake ameuliza karibu kila mahali, lakini milango imefungika. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, mlango wa huu kazi ifunguke in the mighty name of Jesus Christ. Mlango huu ufunguke, hautafungwa tena. Kazi hii ipatikane, uinuliwe na ubarikiwe katika jina la Yesu. Ukienda mahali sasa, unaenda kuuliza kazi, nimekupaka mafuta ya favor, enda na kukubalika, enda na kukubalika, enda uchukuliwe sasa, enda uajiriwe, pata mshahara mzuri katika jina la Yesu Kristo. Nimekunenea baraka, hautasumbuka tena, machozi yako yafutwe na Kristo leo in the mighty name of Jesus Christ. We utakuwa msaada kwa wengi, utakuwa na testimony ya kwamba nilisikia maombi, nilisikia hayo mahubiri yakabadilisha maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nayo roho yote inafanyaga mtu akiajiriwa mahali unafutwa immediately, kampuni zinaanguka ya watu wanarudi zero. Sasa nimekataa, pokea kuinuliwa, pokea kufungukiwa na milango in the mighty name of Jesus. I now declare in the name of Jesus Christ, hiyo kazi imepatikana, hautateseka tena. Kuteseka kwako kumefika mwisho. Mungu akubariki, Mungu akuinue na mambo mazuri yatendeke katika maisha yako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimekuombea na kuamini. Mtu aseme amen, maana hiyo kazi imepatikana. Kama vile nilianza kukuambia, naitwa Pastor Martin wa kanisa la Jesus Evangelical Glory Church JGC pale Kangundo Road, Nairobi, Kenya. Mungu akubariki. Ukitaka kutusupport ama kushikilia hii kazi ya Mungu, tuko na till number 58 55 647, ama unaweza kutufikia kwa namba zetu za simu kupitia kuandika ujumbe ama kutupigia 0711 732 385. God bless you. Hiyo kazi ipatikane, uinuliwe na urudi hapa na testimony ya kwamba vile Mungu alikutendea. In Jesus name I pray and I believe. Amen.